TUCASA imenilea wakati ninaelewa na wakati sielewi. Imenilea kuanzia ASA, baadaye ikanilea wakati wa Sisdaso kabla haijabadilishwa jina. Na kwa kweli imekuwa na mchango mkubwa wa kuniokoa wakati mimi sijajua Waadventista ni nani, alafu Ukristo ni nini.
Picha mbona hizo picha ambazo nimeshaedit
Nilitiwa moyo sana na huduma hizi.
kuna folder
Wakati huo ilikuwa ni sekondari, ilikuwa ni O level mpaka A level, ambayo ilikuwa ni wavulana tu katika ile shule.
ndo ngoja angalia zile za nje ndo za kuedit.
Mimi nikiwa miongoni mwa wanafunzi pale. Kwa hivyo nikavutiwa, kulikuwa na vijana wa Kiadventista waliokuwa wanasoma lakini wanashiriki huduma ambazo Kristo alikuwa ameweka ndani yao. Na moja wao ya huduma ilikuwa ni waimbaji, na walikuwa wanaimba wimbo. Hii siwezi kusahau hii. Lakini walikuwa wanaimba sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya nne. Lakini wavulana tu, kwa sababu ilikuwa ni wavulana tu wakati huo, ile Musoma Alliance ile. Sasa nikapita tu nikasikia wanaimba wimbo mzuri sana, wasiusahau, namba 28 kitabu cha nyimbo za Kristo, jina lake Yesu tamu. Mimi wakati nasikia wanaimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikageuka nikawaangalia. Kwa hiyo nikawa ninapita, ninapunguza mwendo na wasikiliza kama siwasikilizi, lakini maneno yaligusa akili yangu, na hapo ilikuwa ndio mwanzo kabisa wa kuweka huduma hizi katika akili yangu. Kwa hivyo nikavutiwa, na wakati najisajili kwenye ile shule katika imani, lengo ilikuwa ni kukwepa kufanya kazi siku za weekend kwa shule. Kwa hiyo na mimi nikajisajili kwamba na mimi ni Mwadventista. Na
Haleluya.
wale watu walijua mimi ni Mwadventista, lakini ukweli sikuwa, na sikuwa na mpango. Ilikuwa ni habari ya kukwepa kutumika kwa pale shuleni katika siku za weekend. Kwa hiyo na mimi nikajisajili ili wasinione kwa jina. Kwa hiyo ilikuwa mara moja moja najiunga nao katika ibada. Na zilikuweko sabato za kutoka nje kabisa ya shule. Kwa hiyo na mimi nikawa humo ninatoka, nahudhuria mikutano wa Adventista, lakini mtu anayekwepa kufanya kazi siku za weekend.
Amen.
Kwa hivyo wakati natoka pale shuleni tayari nilikuwa nimeshasikia vitu kadha wa kadha. Basi ndio hivyo ilivyokuwa. Alafu nikasahau, maana sikumaliza shule ile, kuna dharura ilitokea. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikaendelea kuchunga ng'ombe. Alafu baada ya muda tena miaka kadhaa, alafu nikajoin tena shule. Na hapo nyuma nimeota ndoto tatu kwa matukio tofauti tofauti ya wakati tofauti tofauti, na zote zinafanana. Na hiyo ndoto ilikuwa ni moja, na ilikuwa inahusu kuja kwa Yesu mara ya pili.
Haleluya.
Alafu hiyo Yesu akatua juu ya mlima Barili pale Bunda. Wale wanaofahamu sio mlima Mzeituni kama anavyoelezea nabii katika Biblia. Kwa hiyo akatua juu ya mlima Bunda, wa Barili pale Bunda. Alafu watu kama utitiri tukasema. Alafu nikamwona Yesu juu ya mlima.
Amen.
Alafu kuna malaika pembeni ana kitabu kikubwa. Anasoma jina. Ukisikia jina ndipo uwezo wa kupanda mlima unatokea.
Haleluya.
Kama haijasomwa hata ungelifanyaje? Watu wamejaa kuzunguka na unawaona namna hii. Yaani kama yuko hapa lakini yuko juu kule. Watu wamejaa mpaka bondeni mpaka kule. Akaita jina baada ya jina, wanakwea, wanakwea, wanakwea. Alafu akamwambia Yesu, nimemaliza. Na la kwangu halijaitwa. Nikanyoosha mkono. Naeleza ile ndoto ile. Na nimeiota mara tatu maeneo tofauti kwa miaka tofauti. Nikanyoosha mkono. Alafu Yesu akaona mkono wangu akasema, unasemaje? Nikasema jina langu nalo limo.
Haleluya.
Alafu Yesu akamwambia malaika, hebu rudia tena kuangalia. Malaika akapitia kimya kimya kama dakika mbili tatu. Watu wote tumetulia, hakuna sauti wala chochote.
Ile hofu ya kutotamka neno ilikuwa imetanda. Na baada ya kupitia, kisha akamwambia Yesu, lipo. Na kabla halijaitwa nikastuka usingizini, nikakuta nimelala. Ikapita miaka miwili nikiwa Morogoro hapo, nikaota Yesu ameshuka mlima ule ule wa baridi, lakini niko Morogoro, na wakaitwa majina hivyo hivyo. Mwisho wa ripoti ikasema nimemaliza, na la kwangu sijaisikia. Nikakata rufaa, nikanyosha mkono. Na Yesu akasema unasemaje? Nikasema kuna jina langu limo halijaitwa. Yesu akamwambia malaika, hebu pitia tena. Kapitia kimya kimya, kisha akamwambia Yesu lipo. Kabla hajaita nikastuka usingizini, nikakuta nimelala na niko Morogoro. Hii ikaniunganisha baada ya miaka miwili, kuna nini katika hii ndoto? Lakini nimesikiliza nikiwa pale kabla sijafukuzwa shule ile. Sasa nikasema ina nini? Nilipopanda kidogo ka pressure ikaja kidogo, lakini baadaye nikanyamazisha. Maisha yakaenda kama kawa. Baada ya mwaka mmoja na nusu niko Ukerewe pale, nikaota ndoto hiyo hiyo na kituo ni kile kile, na pale na nikaishia kusema hivyo hivyo, na malaika akaishia kusema lipo, lakini kila nikifika hapo ninastuka na jina halijaitwa, ila limo. Baada ya pale nilifikiria sana na nikaamua kufuatilia. Ndiposa nikiwa sasa mwanafunzi sekondari ndipo nikabatizwa. Tangia hapo haijarudi tena, na huenda ikirudi huenda nitaitwa, sijui, ila haijarudi tena hiyo ndoto. Nimekuwa hivyo, hiyo ndoto imesukuma sana maisha yangu, na nimeendelea nayo, nimesogea nayo nikiwa high school Mkwawa. Ndoto hiyo imesukuma maisha yangu katika huduma pale, iliharakisha utumishi wangu nyumba kwa nyumba, maana nilikuwa naondoka navuka getini nimevaa uniform za shule, lakini nikitoka pale navaa nguo zingine, alafu naingia nyumba kwa nyumba. Katika kazi hiyo Bwana alinizawadia mojawapo ya familia pale, alikuwa ni dereva wa mabasi ya Scandinavia. Scandinavia ilikuwa ni kampuni ya usafirishaji maarufu sana Tanzania wakati ule, na haikuwepo iliyokuwa ina compete nayo kwa sababu ya ustaarabu na uimara wa yale mabasi na standard yake ilikuwa ni ya juu. Kwa hivyo akasikia Injili, akaikubali Injili, akaikuitikia Injili. Kwa hiyo mimi wakati wa likizo nilikuwa nasafiri bure kutoka Iringa Dar, toka Dar na nyumba kwa mengine tena. Nikajua Injili ni nzuri. Haleluya. Kwa hivyo ni katika hatua hizo, wakati wengine wanafunga, nikiwa bado hapo nikafunga safari kwenda kupeleka Injili kule Mbeya kule. Na nakumbuka mara ya kwanza vijijini kabisa kule, wakati wa baridi, nakumbuka nikawa nimevaa, wakati huo ni mwanafunzi lakini nimevaa vizuri. Alafu naona watu wanashindwa kunikaribisha. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, na nikagundua nimevaa vizuri sana kuliko wao. Kwa hiyo nikabadilisha mavazi, nikakaribishwa na Injili ikaendelea. Hivyo ndivyo ilivyoenda hivyo. Katika huduma hizo, nikiwa katika huduma katika elimu ya sekondari. Na ndiposa nikiwa nimelala lakini sijasinzia, ni masaa ya saa 9 alfajiri, ndiposa nikawa najadili kichwani. Nilikuwa napenda sana udaktari wa wanadamu, na hasa ndio iliyonifanya nikaiweka kuwa kombi ya kwanza ya PCB, na ndio walionichukua kunipeleka Mkwawa. Imebaki miezi mitatu namaliza, moyoni nasikia Nataka ukafanye kazi yako. Lakini nikasema mimi nitaifanya kazi yako nikiwa daktari wa wanadamu. Akaniambia sawa, madaktari nimewaita, ila wewe nataka ushughulike na Injili. Nikamwambia sawa, nitahudumia wagonjwa na nitashughulika na Injili kwa wagonjwa. Halafu nasikia sauti inaniambia, niko macho namna hii. Nasema hivi, niliwaita madaktari wengine, wewe nimekuita kwa Injili. Nilipambana nayo miezi mitatu, bado wiki moja nikae mtihani, ndiposa nikakubali. Nikamwambia sawa, hii ngoje ikomee hapa, nitaendelea na Injili, ingawa sikujua ataifanyaje. Kwa hiyo kuanzia hapo ndipo nikajua tashughulika na Injili na Injili pekee. Na kuanzia hapo nina furaha sana kutumika, kwa sababu moyo wangu unafurahi kutumika kwa upande wa Injili. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema Njozi kwa ajili ya kutumika. Njozi kwa ajili ya kufanyaje? Ya kutumika. Tuombe. Baba yetu, unaponena nasi, Roho wako akatujalie kuelewa na kuitikia sawa sawa na wito huu, ukitutendea hivyo kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Wewe tutakuwa tunatembea wote hapa, ili ile kamera inayonichukua mimi iwe na kuchukua na wewe. Sio wewe unakuja nikitembea hivi na unakuja, au utakuwa utachanganya. Njozi, wito wa njozi ya kutumika. Somo hili linatoka katika Isaya sura ya 6. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Hii ni njozi yenye wito wa kutumika. Njozi hii ilikuja kwa nabii Isaya mwaka wa 739 kabla ya Yesu. Wewe ukiona leo ni mwaka 2023, ukijumulisha 739 ndio unajua tunazungumzia kitu ambacho kilitokea miaka mingapi iliyopita. Kwa sababu kabla ya Kristo tunakuwa tunatoa, baada ya Kristo kuzaliwa tunajumulisha. Kwa hivyo hii ni kipindi cha muda mrefu sana tangu njozi imetokea. Lakini wakati njozi inatokea kulikuwa na tukio gumu sana kwa Yuda, katika taifa hili la Yuda. Wale wanaosoma Biblia kwa mpango leo, ambao tukiwa Mambo ya Nyakati ya Pili, wanaweza kujua hivi karibuni hizi sura za awali kugawanyika kwa utawala, kipindi cha Rehoboamu kijana wa Suleiman, na Mungu akampatia Yeroboamu aliyekuwa mtumishi wa Suleiman kabila kumi. Halafu vita vikawa ndani ya utawala wa kaskazini, utawala wa kusini. Kwa hivyo Isaya anapewa maono haya kwa utawala wa kusini. Huu utawala wa kusini wakati huo, wakati anaitwa kwenye miaka ya 745 kabla ya Kristo, ndio ilikuwa tu ana miaka kama sio mitano ameitwa kuwa nabii. Wakati anaitwa, mtawala wa Yuda alikuwa anaitwa Uzia. Uzia alikuwa ni mfalme alionekana kuzuia siasa mbovu za Mashariki ya Kati wakati huo. Kwa nini inakuwa hivyo? Kulikuwa na mtawala mmoja wa Ashuru, alikuwa ni giant, katili, very tyrant. Huyu alikuwa anaitwa Tiglath-Pileser wa pili. Mtawala huyu wa Waashuru alikuwa ni katili kiasi kwamba akitangaza na kuja vita, ama ujisalimishe ili asikupate atakayoyafanya, ikiwa sivyo akikushinda kwa vita Mtauawa kikatili sana. Na hivyo waliokuwa wameshupaza shingo walikutana na ukatili wake. Kama ni wewe askari umekamatwa, unafungwa mkono huku na kule, kisha wanachukua kisu, wanachana kwenye ubavu wako, halafu wanachungulia moyo unavyosukuma damu, unapokea na kusukuma, unakufa taratibu kwa maumivu makubwa, lakini hawajali. Na kwa sababu hiyo vita yao ilikuwa usipojisalimisha, ukisalimishwa kwa vita mtauawa kikatili kabisa. Hii ndiyo iliyofanya akatisha Mashariki ya Kati. Lakini Uzia alikuwa anamcha Mungu katika mwanzo wa maisha yake na kipindi cha mafanikio yake cha kilele chake. Kuna siku chache mwishoni tu ndipo alionekana kuvuruga, kwa sababu alitamani afanye kazi ya ukuhani na Mungu akampiga ukoma. Ni siku zake za mwisho. Na hivyo wakati Isaya anaitwa kuwa nabii, ilikuwa ni kipindi cha huyu mfalme Uzia. Na kwa sababu Mungu alikuwa naye, ndiye mfalme pekee Mashariki ya Kati aliyehimili ukatili wa Waashuru. Lakini ukienda Wakaldayo, ndio uzungumze na Washamu, zunguka mpaka huku Misri, Afrika ya Kaskazini na kwingineko, haikuwa rahisi kwa mtawala huyu. Ila Uzia ndiye aliyemuhimili, ndiye aliyepambana naye, ndiye aliyezuia. Lakini mwaka wa 739 mfalme Uzia akafa. Wakati huu Isaya ana miaka michache tu ameingia katika huduma ile. Hivyo hofu kubwa mbele zake, hali ya taifa la Yuda itakuwaje? Jambo la pili lilosumbua akili yake ilikuwa ni uasi wa viongozi wa kijamii wa Yuda. Uasi huu unatajwa kwenye Isaya 1:23 kwamba wakuu wa Yuda, watu wa rushwa, watu ambao walikuwa wanapotosha hukumu, lakini mji wenyewe ulikuwa wa damu, unatajwa vile. Jamii yenyewe ilikuwa maadili yameshuka. Ndio maana unaona Isaya sura ya 5 mstari wa 20 walikuwa wanaita usiku ni mchana, wanaita mchana usiku, wanabadili mtamu unakuwa uchungu, wanaita uchungu unakuwa utamu, halafu giza wanaita nuru, nuru wanaita giza. Hiyo ndio Isaya 5 mstari wa 20. Kwa hivyo sio tu viongozi, lakini raia wenyewe wa Yuda hali yao ni mbaya. Ndio maana unaona mstari wa 4 sura ya Isaya 1 anasema, sikilizeni enyi mbingu, tega sikio, nimewalea watu hawa lakini wameniasi. Mji huu ulikuwa mji mwema, je, umekuwaje mji wa damu? Ndio nasikia sasa nawaita tuweze kureason katika ule mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Njooni tusemezane, mkikubali mtakula mema, dhambi zenu zitakuwa nyeupe kama theluji, hata kama ni nyekundu kama bendera. Mkikubali mtakula mema ya nchi. Hii ndiyo ilikuwa hali halisi wakati wa nabii Isaya. Alikuwa kijana, alikuwa hajaoa bado, na ndipo ameitwa kuwa nabii, na Mungu amemwita kwa ujumbe wa wokovu. Utawala za dunia hali ni tete. Ndani ya taifa la Yuda viongozi ambao ni wakuu wabadhirifu, raia wenyewe waovu. Hii ndio ilisababisha Isaya akalia, akasikitika, akaomboleza, akatetemeka, kwa sababu alijua upinzani mbele yake, lakini hatima ya Yuda na ajenda ya kimbingu. Kwa hiyo alipozungumza na Mungu katika hofu, nini kitakachokuja mbele yake, ndiposa tunasoma njozi ya utakatifu ya Mungu, the vision of God's holiness, katika mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Hebu soma hapo. Mungu akaazimia kuileta njozi hii.
Na maandiko matakatifu yanasema,
Nasema Isaya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi
Naam, ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kimeinuliwa sana.
kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Naam,
Juu yake walisimama maserafi, Kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Serafi mabawa sita, kwa mawili
Kwa wawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
na kwa mawili na kwa mawili wakaitana.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake
Sikiliza walivyosemezana mbele zake, wakisifu takatifu, mtakatifu, mtakatifu.
wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi.
Haleluya!
Amen.
Aha.
Dunia yote imejaa utukufu wake,
Dunia yote imejawa na kitu gani?
utukufu wake.
Utukufu wake.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
Ndiyo haleluya. Kajaa moshi.
Ndipo niliposema,
We umeingia mstari wa 5, nenda pole pole. Nisema wa kwanza mpaka wa 4, roho ya mhubiri na roho ya msomaji wa mafungu visipishane kama. Wakati nabii Isaya ana hofu, what does the future hold? God was to reveal himself. God's revelation, and that revelation was about his holiness. The only solution to Isaiah's mission, the only solution to your mission and my mission, the holiness of God. Angalia alivyomuona Mungu alikuwa kwenye kiti chake cha enzi. He was on power, full authority, without anything concerning anxiety, even fear, anything. God was still a supreme being on the authority of the world. And the Bible says he shewed himself. Katika kiwango ambacho Isaya, angalia kitu ambacho kilifanyika hapa, kwa sababu ni watu wachache sana kwenye Biblia, very few waliopata nafasi ya kuona Mungu katika akiabudiwa. Very few. Ezekiel was among them, Isaiah, yes, Micaiah, yes, kule Agano la Kale kule. John the Revelator kule Patmos aliweza kuona. Very few prophets had this opportunity to see God in his full holiness. Isaiah alipoona, angalia anachokiandika, aliona ameketi kwenye kiti cha enzi kimeinuliwa juu sana, halafu ule pindo la vazi lake limejaza hekalu. Halafu akaona maserafi wamezunguka na wanaabudu, na wanavyoabudu, sikiliza chorus yao: mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kwa nini hawasemi mwenye upendo, mwenye upendo, mwenye upendo? Kwa nini hawasemi hivyo wakati Mungu ni pendo? Na nikasema huenda wangelisema mwenye rehema, huenda wangelisema Mungu wa kweli, lakini hawasemi hivyo wala hawasifu hivyo, wanasifu utakatifu wake. Kwa nini? Ni kwa sababu ya background. Background ni kwamba jamii aliyoishi Isaya, viongozi wa jamii, siasa za dunia zilikuwa ni mbaya. Kwa hivyo Isaya alikuwa anaogopa itakuwaje juu ya jina lake takatifu. Na hivyo Mungu akafunua yeye bado ni mtakatifu. Haleluya. Yaani sikiza ndugu zangu wapendwa, katika jimbo la CTF hapa, katika kanda yetu ya UDOM, kule Iringa, kule Mpwapwa, popote tunakotokea. Sikiza ndugu zangu wapendwa, unaweza ukaona, ukaangalia kulia, ukaangalia kushoto, mbele na nyuma, unageuka tu, unaona umezungukwa na uovu tu, uovu hapa, uovu hapa, uovu hapa, uovu hapa. Na wakati fulani unaona unatendwa na watu ambao ni wakuu katika jamii, wale ambao tungeliweza kusema hawa ndio wanaongoza njia hawa, lakini unashangaa hao ndio wanacheza na uovu, inakuumiza moyo. Ibilisi huwa yuko kazini kunishawishi na kukushawishi.
Uone ya kwamba unaweza ukalower down your standard. Usiraise your standard. Lower down. Kwa sababu hata hivyo hakuna anayefikia hapa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamweleza Isaya wakati dunia, wakati Yuda, wakati mataifa ya Mashariki ya Kati yana ubabe wa kisiasa, Mungu alitaka Isaya ajue bado yeye ni mtawala. Bado yeye ni mtawala. La kwanza hilo. La pili, alitaka Isaya ajue, maana Biblia inasema hivi, dunia ngapi? Yote imejawa na nini? Imejawa na utukufu wake. Yaani hata unapoona dunia ya leo, vuguvugu la kisiasa, political instability, unapoiona hiyo inaendelea, njoo kwenye upande religious bodies, angalia hivyo vyote. Mtu akiangalia mtu anasema hii ni biashara tu. Ukija kwenye upande wa viongozi na wakuu wenye dhamana, unaweza ukafikia hatua ukasema hakuna hofu ya Mungu. Ni kama unaona kama vile Mungu ameuacha ulimwengu. Ndivyo Isaya pengine alikuwa anahisi. Lakini wale malaika wanasifu wanasema bado dunia sio tu ya Palestina, sio tu ya Mashariki ya Kati, sio tu ya Asia, sio tu ya nchi za Magharibi, sio tu ya Afrika, dunia yote imejaa utukufu wake. Inahitaji kuelewa na kuamini kwamba hii dunia haioperate yenyewe, bado Mungu ana operate. Hajawahi acha tangu ameumba. Hajawahi. Hajawahi. Hata angeinuka kiongozi yoyote mkatili katika taifa lolote duniani, watu wakachinjwa wakafanyaje, si kwamba Mungu ameitelekeza, hapana, ila uelewa wangu ndio mdogo kwa nini hiki kinachoendelea. Lakini dunia haijawahi operate yenyewe, bado dunia imejaa na utukufu wake. Wakati unaangalia huku na kule, unaweza ukaona uovu. Mbingu zinataka tujue hivi, macho yetu yaone utukufu umejaa katika dunia, umejaa Mkwawa, umejaa Udom, umejaa St. John, umejaa Mipango, umejaa. Usipoangalia utukufu huu, you will only see evil. Utakata tamaa, utavunjika moyo, utashusha kiwango cha kiroho. Lakini ukimuona yeye siku zote, mbingu zikifunuliwa kwako zitakusaidia kuona utukufu wake hapo unapoishi, utukufu wake hapo unapoabudu, utukufu wake katika familia unayotoka. Dunia yote imejaa utukufu wake. Jambo la tatu ambalo Mungu alitamani Isaya aweze kujua, Isaya alipaswa ajue bado Mungu ni mtakatifu. Haleluya! Yaani sikiliza ndugu zangu wapendwa, Senakeribu mfalme wa Ashuru, baadaye akalipo huyu Tiglath-Pileser wa pili, unaenda kwa hao wengine waliotokea katika viongozi ndani ya taifa la Yuda, katika jamii, katika upande huu kushoto na kulia, bado Mungu alitamani Isaya ajue Mungu bado ni mtakatifu. Kama kuna kitu kitatuokoa katika dunia hii ambayo hatutazamii uovu kupungua. Nimesemaje? Nimesemaje? Hatutazamii uovu. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, hakuna mamlaka yoyote chini ya jua itakayoweza punguza uovu. Nowhere. Nowhere. Kwa sababu Yesu amesema kwa kuongezeka maasi upendo wa wengi utafanyaje? Utapoa. Hakuna mamlaka ya kidini, ya kiserikali, ya kijamii itakayopunguza uovu. Kwa sababu watu wengi watavunjika mioyo kwa sababu ya maasi kuongezeka. Hiyo ndio Mathayo 24:10 hadi 12. Lakini ukienda kwenye Luka 21 anaeleza myaonapo hayo Umekaribia. Kwa hiyo kuna watu wawili, makundi mawili, maeneo makubwa mawili, uasi utaongezeka. Wakati unaongezeka, makundi mawili yatakuwa dhahiri. Wengi upendo wao utashuka. Maana yake maisha yao, viwango vya uadilifu, viwango vya takatifu vitashushwa chini kwa sababu ya ongezeko la maasi. Lakini kundi la pili, wengi, kitendo cha kuongezeka kwa maasi vitainua vichwa vyao juu. Hicho ndicho kinachoelezwa. Kwa hiyo hiyo ndio njozi iliyohusu utakatifu wa Bwana, na Isaya alipoona, hii ndio ilikuwa jibu na mwitikio wake. Sasa angalia kidogo jambo hili. Hii ndio ilikuwa njozi ambayo Isaya Mungu alijua anahitaji. Itaondoa hofu, itaondoa mashaka, haitamwacha pale alipo. Atainuka juu, atapanda kwenye viwango vya kimaadili kwa sababu macho yake yamemwona Bwana. Haleluya, haleluya. Ikiwa mwanatukasa ataishi maisha matakatifu, ni pale tu macho yake yamemwona Bwana. Akiyatoa tu kwa Bwana, akayapeleka kwa wachungaji pasta zetu, akayapeleka kwa mzee wa kanisa, akayapeleka kwa kiongozi wa serikali, akayapeleka kwa wale wazazi, akaipeleka kwa mtu yoyote, kuna mashaka. Yale yaliyokuwa yameanza kuingia kwenye akili ya Isaya huenda ukakutana nayo, ila mbingu zinapoonekana kwetu, hiki ndicho kitakachokuwa mwitikio wangu na wa kwako. Msomaji, hebu soma mstari wa 5, Isaya sura ya 6.
Na maandiko matakatifu yanasema, ndipo niliposema,
Ndiyo ndipo Isaya aliposema,
ole wangu, maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
ole wangu mimi nimepotea, domo michafu, na ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
na macho yangu yamemwona Mfalme.
Haleluya!
Amen.
Macho yangu yamemwona nani?
Mfalme,
Kanisa, macho yake yamemwona nani? Yamemwona mfalme,
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi. Isaya alipoona, angalia kilichotokea. Who to me? Who to me? Kwa sababu nimepotea. Kiswahili wanatumia neno nimepotea. Tafsiri ya Kiswahili hiyo inasema nimepotea, lakini neno damara Kiebrania linamaanisha kwamba nimeharibiwa. Linamaanisha kuwa nimenajisika. Linamaanisha ya kwamba nimeachwa bila kukamilishwa. Hilo neno pia linamaanisha ya kwamba katika muktadha wake ni kama Isaya anachoeleza ni kwamba kwa kuwa nimemwona Bwana. Ndio maana tafsiri za Kiingereza inasema undone. Undone maana yake left over, umemwacha, sio kwamba amekamilika, ila yuko is almost deformed beyond repair. Kama ingelikuwa hivyo, kama tungelieleza kwamba yani ameachwa, ameharibika kiasi ya kwamba huenda asirekebishwe akarejea katika hali yake. Na hicho Isaya anasema ole wangu mimi, kwa sababu macho yangu yamemwona nani? Sasa sikiliza anachosema, mimi ni mwenye midomo namna gani? Michafu. Moja, mbili. Na watu naokaa nao wana sifa gani? Wana sifa gani? Wana sifa gani? Midomo michafu. Sasa midomo michafu ni nini? Kwa sababu Yesu alitafsiri hilo neno, kuna mafungo mengi katika Biblia alitafsiri katika ile Luka ile 6:45, anaeleza kinywa kinanena kila ambacho moyo umehifadhi. Na unajua moyo una nini? Anasema unajua kilichomo kwenye moyo kwa kile mdomo unachosema. Huwezi jua moyo, ila sikiliza kinywa kinasema nini. Kwa hiyo kwa akiba ya mtu ikiwa njema, kinywa kitanena haya. Kama akiba ya moyo ina mambo mabaya, kinywa kitatoa mabaya. Hiyo ndio Luka 6:45.
Kwa hiyo anaposema nina midomo michafu, maana yake sio kwamba hajasukutua, sio kwamba hajanawa, ila maana yake ni kwamba moyo wake umesheheni uovu, na wakazi anaoishi nao ni waovu. Ndio lugha ya Nabii Isaya. Maana yake mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwovu, na watu naoishi nao ni waovu. Kwa hivyo nini maana yake? Hakikuwa kilio cha kulia tu. Sikiliza kidogo hapo. Ilikuwa ni kilio cha kuokolewa. How do you know? That was not a normal cry. It was a cry of sanctification. Sio kilio cha kawaida kwamba jamani nimemwona hiki, hapana. Alikuwa ni kulia aweze kuokolewa. Hii ndio maana mstari wa 6 mbingu zikatenda. Hebu soma mstari wa 6.
Na maandiko matakatifu yanasema, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Anasema kamkaribia, ndio, aha,
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo,
akanimgusa kwenye kinywa chake,
akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako,
kamwambiaje? Aha, ili
na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
uovu wako umeondolewa, dhambi yako imefunikwa. Lile kaa lilitokea wapi? Kwenye madhabahu. Tuko sawa? Si ndio Biblia inavyosema? Madhabahu ipi? Kwa sababu kulikuwa na madhabahu mbili, ya kuteketeza kafara nje ya hema, kwa maana ya ndani ya hema, lakini sio chumba cha kwanza na cha pili. Kazi yake ni kuteketeza kafara. Halafu ukiingia chumba cha kwanza, kinara cha taa saba, meza ya mikate onyesho. Halafu mbele tu ya pazia, kama hili ndio pazia, kama hiki ni chumba cha kwanza, halafu hili ni pazia. Kabla hujaingia chumba cha pili, hapa kulikuwa na madhabahu ya kufukiza uvumba. Kwa hiyo zilikuwa madhabahu mbili. Mwandishi anasema alikuja na kaa linalowaka moto, lively coal, still burning. Sio mkaa ambao mtu anausafirisha kwa baskeli, kwa pick up, kwa nini? Nina mkaa. Hey. Huu ulikuwa ni mkaa unaowaka. Lugha ya Kiebrania inaeleza it was still burning. Kwa hiyo anamletea lile kaa linalowaka kutoka kwenye madhabahu. Sasa sio ile ya kuteketeza kafara, ilikuwa ni hii ya kufukizia uvumba. Unajuaje? Ndio swali la msingi la kufahamu. Unajuaje ni hii? Kwa sababu madhabahu ya kufukizia uvumba ndiyo iliyokuwa inahusiana na sala. Maombi yote waliokuwa wanaomba ilikuwa ni kielelezo cha walioomba wote. Ndio maana moshi ikipanda inaingia kile chumba cha pili, ilikuwa ni kuungana na sala za wote waliokuja katika ibada. Kwa hiyo ile madhabahu ya kufukiza uvumba ndiyo iliyokuwa inahusika kwenye ibada ya sala, ibada ya kafara, utoaji wa wale wanyama, madhabahu ile ya sadaka ya kuteketezwa ambayo iko hapo ndani ya ua. Lakini chumba cha kwanza, madhabahu ya kufukiza uvumba ilihusu sala. Ndio maana utaiangalia Walawi, utaiona Ufunuo ile sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3 mpaka wa 5, unaona inayohusiana hapo. Utaiona Ufunuo sura ya 6 ule muhuri wa 5, roho zilizochinjwa katika madhabahu. Anakieleza habari hizo zote uweze kufahamu. Kwa hivyo lile kaa lilitoka kwenye madhabahu ya kufukizia uvumba. Maana yake sala zako zimefika na Mungu amekufanyia mambo mawili. Moja, dhambi zako zimefanywaje? Dhambi zako zimefanyaje? Dhambi zako zimefanywaje? Zimeondolewa. Moja, mbili. Halafu uovu wako umefanywaje? Umefunikwa. Lile neno kufunikwa fulani ninapata shida kidogo kwa baadhi ya tafsiri, maana hata ukienda kwa tafsiri za Kiingereza angalau hao waliotumia neno purged, Ya PURGE. Angalau hilo linakuja kwenye maana, lakini baadhi ya version inazungumzia to be covered. Unajua kucover si kwangu na wewe, unaweza ukaona ni kama iko hapa dhambi, sasa Mungu ameifunika, kwa hiyo ina maana haionekani. Lakini neno kafari la Kiebrania halimaanishi ya kwamba ficha kitu, funika. Ile inamaanisha ya kwamba to be pardoned, to reconcile. Hiyo inamaanisha to cleanse, kusafisha, kufanya upatanisho, kufanya kitu gani? Kusamehe. Kwa hiyo anaposema zimeondolewa, zimeondolewa kwa namna gani? Umesamehewa, moja. Mbili, umefanyiwa upatanisho, atonement. Ndio maana sikia ile neno upatanisho, at one ment. It is always done once and for all. Kwa hiyo anamwambia atonement, your sin is atoned, cleansed. Hiyo neno cleanse ambayo kafara na maana safisha, ndio lile unaliona kwenye lile katalizo la Kiyunani katika ile kwenye Yohana, waraka wa kwanza Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 8 wa 9, tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee na kutusafisha. Cleansing sio ya kupiga deki. Cleansing hiyo inayotajwa pale ni kama inatumika leo, tukisema litumike ile neno, basi wanaolitumia ni madaktari wanaoshughulika na afya ya mwili, ambao wao wanatumia mkasi, wanakuwa na pamba cotton wool ambayo ni safi, wanakuwa pamoja labda wana ile beliki ile ya kusafishia ile. Kwa hiyo wana mikasi yao, wanatibu donda ndugu. Zamani wakaita donda ndugu, siku hizi ina majina mengi, huenda wengine wakawa wanaitwa saratani, wengine wanaitwa nini. Kipindi hicho haya majina hayajawa kivile haya. Kwa hivyo analeta mikasi, analeta, anashika huku na huku, anakata huku, anapamba, anasugua, anachukua hii, anafanya. Yaani maana yake kusafisha kunakotajwa pale sio kama unafuta kwenye maandishi ya kwenye ubao wa whiteboard, ama unafuta chaki, una dust, unafuta pale. Ila ina maana cleansing maana yake ni kule kusafisha kwa kukata kabisa. Unaondoa ugonjwa juu ili ibaki tu pale iwe very fresh. Ondoa kila kitu kilicho na sifa ya kifo, kiondoe hapo. Kwa hiyo ile neno kafar ambayo inamaanisha dhambi zako zimesafishwa, umefanyiwa patanisho, umesamehewa. Hicho ndicho ambacho malaika yule sarafu aliyemwambia Isaya. Kilio cha nabii Isaya kilikuwa ni kuondolewa dhambi. Ina maana nini basi? Ina maana ni pale tu macho yetu yanapomuona Mungu ndipo hali yetu kabisa ya kiroho inakuwa wazi. Ndugu zangu waabuduo wenzangu, hii ni faida kubwa sana ya kuweka macho yetu kwa Mungu. Kila anayeweka macho yake kwa Mungu atapata faida ya kujua uovu wake. Kila anayetoa macho akayapeleka kwa watu anapoteza fursa ya kujua hali yake ilivyo mbaya mbele za Mungu. Ukiweka macho yako kwa Kristo, ndiposa hali yangu, hali yako ya kweli ya kiroho inawekwa wazi. Ufumbuzi wetu ni kuhakikisha tunaweka macho kwake. Na mweka macho kwake ni kulisoma neno lake. Yesu alisema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli, katika Yohana 17 mstari wa 17. Ndiye aliyenena katika kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ndiye aliyesema katika mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kutii akilifuata neno lako. Ni kwa kusoma neno hali yetu ya kiroho itakuwa wazi. Follow the Bible, study the Bible, listen to his word. Utamulikishwa kila kitu kitawekwa wazi.
Unaposoma neno litakagua hali zetu zote. Mojawapo ya kitu ambacho tukikifanya ni kwa gharama na hasara yetu ni kuto kusoma neno la Mungu. Hatutaweza fanikiwa. Tutakuwa na hali ya kiroho ya ushupavu tu. Tutakuwa na ujasiri usiotokana na neno lake wala uwezo wako wa kutakasa. Tutakuwa na dini ya kichwani na sio ya maisha. Ila kwa kusoma neno, kwa kulisikiliza neno, mbingu zitamulika yaliyo ndani yetu. Tutakutana na ile baa ya utakatifu ya hali ya juu. Hatutaweza kubaki na ulinganifu wa wanadamu na wanatukasa wenzetu, bali hali yetu ya kiroho itasonga juu kwa sababu ya kusoma neno la nani? Maana atamulikisha yaliyo gizani, atanionyesha shida niliyonayo, atanionyesha mahala pa kwenda. Na kama Isaya alivyoitikia, tutaomba msamaha, tutaomba upatanisho, tutaomba kusafishwa, na Kristo atatusafisha kama alivyofanya kwa nabii Isaya. Hii ndiyo jukumu lako na ndiyo jukumu langu. Ukishaliondoa neno, umefuta nuru angani. Umefuta nuru angani. Neno na neno peke yake. Ikiwa utahitaji kuwa mwanatukasa ambaye kwa kweli anafahamu nini maana yake, ni pale anapokuwa karibu na anayesoma neno. Neno, neno la Bwana pekee. Utaimba neno, utafundisha neno, utahubiri neno, utafanya kitu kwa neno, na utafanya maamuzi kwa neno, utaliishi neno. Hautajali watu watakuonaje, lakini neno linasema nini kwetu. Maisha yetu yaliyobaki ni neno. Kwa hiyo kama ni miongozo leo kusimamia mali za Mungu mpaka atakapokuja, ni wale wanaosoma neno watajua wao ni mawakili waaminifu, ndio watakaosimamia kwa uaminifu. Neno limesema kwao. Mungu ataleta neno kila siku, ataleta neno kwako. Wale wanaosoma mpango wanasoma kila aya, wanasoma kila sura, wanatafakari, wanaitikia kwake. Mungu bado ni mwaminifu, atatutakasa. Neno na neno pekee. Sikiliza ndugu zangu, uzuri na ustawi, umaridadi na thamani ya maisha ya mwanatukasa ni neno kuwa ndani yake. Kama hakuna hilo, sisi tutakuwa tu kama udongo usio na maana, hata mfinyanzi hawezi utumia. Tutakuwa na elimu lakini haitasaidia yeyote duniani, haitambariki yeyote nyumbani, wala kazini, wala hapa popote. Ni neno la Mungu, neno la Mungu peke yake. Majaribu yanashindwa kwa neno, utepetevu unashindwa kwa neno. Ukilipenda neno, ukalisoma neno, ukaishi kwa neno, hali yako itakuwa tofauti, itakutofautisha na dunia hii, sio kwa kujilinganisha kwa utakatifu, lakini itakusaidia neno kujua ya kwamba wewe ni msafiri na mpitaji. Neno peke yake. Kama kuna kitu ambacho unahitaji kujua ni neno. Atatutakasa kwa neno, atatutakasa kwa neno, atatutakasa kwa neno. Maamuzi yetu yatajengwa kwa neno, utendaji wetu utaimarishwa kwa neno. Kila kitu kupitia neno na neno peke yake. Na ili uyafanye maamuzi hayo, lazima ujue neno. Ujue neno linasema nini kuhusu vyakula, neno linasema nini kuhusu Sabato, linasema nini juu ya muziki, linasema nini juu ya kuvaa, linasema nini juu ya utendaji na mahusiano, linasema nini. Wanatukasa ni watu wanaojua neno na wakilishi neno watakuwa tofauti, kwa sababu kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Neno peke yake. Na baada ya kuitikia hivyo, Mungu akamtakasa nabii Isaya. Baada ya hayo kufanyika, ndipo mstari wa 8. Naomba usikilize sasa, kwa nini hayo yote yanakuja vile. Huwezi elewa maana ya mstari wa 8 mpaka ujue kuanzia fungu la kwanza mpaka la 7. Hakuna mtu atakayeitikia huu mstari wa 8 ikiwa hiyo process haijafanyika kwake. Soma mstari wa 8.
Na maandiko matakatifu yanasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana
Yanasema Isaya alisikia sauti ya Bwana.
akisema,
Sikiliza Bwana anavyosema.
nimtume nani?
Aha.
Hapo halafu
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
anasemaje? Aha, nitume. God was speaking to who? Are you sure? Huh? Isaya anasema hivi, ndipo nikasikia sauti ya Bwana akifanyaje? Hivi nyinyi mnaona Mungu alikuwa anamwambia Isaya? Was he speaking to Isaiah? To whom? Yeah? Siangalia hilo fungu jamani, majibu yako hapo. Nyinyi mnaona alikuwa anazungumza na nani? Sikiliza kitu cha ajabu sana. God was not speaking to Isaiah. He was speaking to himself. This text takes us back to the book of Genesis, when God created man. He spoke to the sea, he spoke to the land, he spoke to the whatever. But when it comes to creation of man, he spoke to himself. And God said, let us make man in our image, our likeness. When it comes to mission, he is also speaking to himself. Angalia vizuri kitu kinachozungumzwa hapa. Very unique. Isaiah, yeye ambacho mbingu zilifanya, Isaiah was still in vision. Sikiliza vizuri. Mungu akafanya hivi, akasikia tu mwangwi wa mazungumzo ya Mungu. Sio Isaya aliambiwa, ila Isaya aliruhusiwa kusikiliza Mungu akisema yeye mwenyewe. God was speaking to himself. Whom shall I send for us? Na ndipo Isaya akasema, here I am, send me. Hii ndio kitu ambacho mimi kinanishangaza siku zote katika swala la utume. Ndio maana nasema ilikuwa ni njozi inayoanza na utakatifu, kisha mwanadamu aone hitaji la kutakaswa. Baada ya kutakaswa, mbingu zitaleta a need. Truth calls for duty. Truth calls for duty. Mtu yeyote anayesema I have the truth, maana yake you have the duty. Ngoja nione kitu fulani hapa. Kwa nini hivi? Unajua kwa nini tunasema sisi wito wetu na jukumu tulio nalo ni zito sana? Kwa sababu ya aina ya ukweli tulio nao. Ukweli yeyote akiufahamu. Kwa mfano, mtu akijua pombe haifai, ameufahamu ukweli, si ndio? Ameufahamu ukweli, pombe haifai. Swala ni hivi, amepata wajibu wa kutokunywa pombe. Truth calls for duty. Kwa hiyo wakati anaona hayo yote, mbingu hazimwambii Isaya kuna wito hapa unaitwa uende. Ila mbingu ziliruhusu Isaya asikie kuna hitaji la nani atakayekwenda, na anaenda sio kwa ajili yake, by God's identity, for us, for God himself. Haendi kwa ajili yake, anaenda kwa utambulisho wa Mungu. Haendi ili ajieleze yeye, atasema juu ya Mungu. Na hapa ndipo kitu ambacho nahitaji nisikilize ndugu zangu wapendwa, hapa ndipo baadhi ya watu ambao wanapata shida ya kwamba there is no Godhead, kwamba hakuna Father, hakuna Son, hakuna the Holy Spirit. Na ngoja niwaambie, katika vitabu vyote vya manabii, kitabu cha nabii Isaya hakuna kwere kwenye hiyo document. Na Isaya anasikiliza hivi, ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu. Yetu hamaanishi human beings, anazungumza yeye mwenyewe.
Na ukisoma hapa ndipo utamuona mstari wa 9 hadi wa 10, na kule kitabu kile cha Matendo sura ya 28 mstari wa 25 mpaka 27, the one speaking was the Holy Spirit. Sikiza vizuri, huyu aliyesema ni mtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? That was the Holy Spirit. Na Isaya anasema Bwana akasema, Yehova, capitalized. Huyu anayesema ni mtume nani huyu? Ndiye mtume Paulo anaandika, anasema that was the Holy Spirit. Halafu nione maandiko anasema, watu wa Mungu anasema, wanaosema Roho Mtakatifu ni nguvu tu, sio nafsi ya uungu, wametoka wapi hao? Kwa sababu Biblia inaeleza kwamba huyu aliyesema alikuwa ni Roho Mtakatifu kwenye mstari wa 25, 26, 27 ya Matendo 28. Wakati huko kwa Isaya anaeleza that was the Lord. Halafu mtu anasema hamna, huyo sio Mungu, huyo ni nguvu tu. And the one sent Isaiah ndiye aliyesema nenda sasa kafulize kusema, nenda waambie wana masikio wasisikie, wana macho wasione, mioyo yao imekuwa mizito, wana mioyo yao. Kwa hiyo nini maana yake Isaya? Wale waliomuona Bwana, wale waliotakaswa, hao wataelewa jukumu la utume. Kwenda mimi Bwana nitume ni matokeo ya mambo makubwa mawili. La kwanza, njozi ya utakatifu ya Mungu inayotaka tujitenge na uovu. Ukishasema tu Mungu ni mtakatifu, maana yake ananitaka niache dhambi. Ndio maana ile njozi malaika wanasifu utakatifu wa Mungu, na dunia yote imejaa na utukufu wake. Wanatukasa, hatuwezi tumika ikiwa hii njozi ya utakatifu haijaingia kwenye akili zetu. Hakuna mwanatukasa, hakuna mtu yeyote, hata mimi hata wewe, atakayeitwa mtumishi wa Bwana anayetumika ikiwa maisha ya dhambi ni sehemu yake. Ya kwanza ni njozi ya utakatifu ya Mungu. Ni wale tu walioona wakajua Mungu ni mtakatifu na anawataka watumishi wake wawe watakatifu. Hao ndio watakaoitikia, Bwana utusamee, ututakase, utusafishe, tuumbe upya. Halafu ndipo watasema mimi hapa nitume mimi. Wito wa njozi ya Isaya sura ya 6 ni wito wa kutumika, ila hatutatumika ikiwa hatujamuona yeye, hatujasamehewa, hatujatakaswa, hatujajitenga na dhambi, ndipo tuweze kutumika. Na mchana hii ya leo, ikiwa una nia ya kumtumikia Mungu kwa wanadamu wenzetu ambao nao wana midomo michafu kama sisi, maana ujumbe tulio nao ni wa kwenda kuambia Bwana wetu bado ni mtakatifu. Maana yake watu waache uovu, wakatubu dhambi zao. Hatuna ujumbe kando na huo, na hatuwezi kuambia ujumbe huo ikiwa sisi sio wa kwanza kupata uzoefu wa njozi ya utakatifu ya Mungu. Wewe unaitwa ili tumuone yeye, halafu tujisalimishe kwake, atutakase, ndipo tuambie wanadamu wenzetu Mungu wetu bado ni mtakatifu. Maisha ya dhambi Mungu anataka yaachwe kwa watu wake. Wanatukasa, sifa ya kuwa watumishi wa Bwana ni kuacha dhambi, ni kuacha dhambi, kwa sababu ni dhambi pekee itakayotuharibia utumishi huu na itakayotuzuia kuokolewa. Ni dhambi pekee. Hata kama mnaishi hapa Yudo, hapa Dodoma, hapa Iringa, popote Tanzania, wakati dhambi zinazidi kuongezeka, tunahitaji kuona njozi ya utakatifu wa Mungu. Hiyo ndio itakayokuwa msaada wetu, na kila mmoja atatamani awe mtakatifu, hatalegea, hatakuwa mnyonge, lakini ataishikilia njozi ya utakatifu wa Mungu. Na hiyo njozi ya utakatifu wa Mungu itatupatia njozi ya utumishi aliyotupatia. Mchana huu wa leo, shauku yako Na shauku ya kila mmoja tuliyoko hapa na nia yangu ya dhati ni kwamba Mungu aidhihirishe njozi hiyo kwa mara nyingine tena kwetu. Na kama na wewe pia ni ombi hilo, simama pamoja nami kwamba unatamani Mungu aidhihirishe njozi hiyo pamoja. Njozi ya utakatifu. Njozi ya utakatifu. Njozi ya utakatifu ndio njozi tumaini kwetu. Nani atakayetumwa? Ndio kauli ya mbingu, ndio Roho Mtakatifu anachosema, ni mtume nani? Nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndio maana utakatifu inakuwa compulsory. Kujitenga na uovu ni jambo lisilopaswa kujadilika. Tunapaswa kusimama na kweli yake, watu wamejitenga na dhambi. Uko wito wa pili mbele yetu. Mwaka huu kila mmoja anapaswa kujihusisha. Miongoni mwetu tukiwa hapa, wako watu wa Mungu ambao wanahitaji kabisa kwa dhati, wanahitaji kabisa kwa dhati kutumwa kama Mungu alivyonena, na ule mwanga ukamfikia Isaya kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ikiwa umesikia hivyo, hebu tembea uje hapa mbele. Ikiwa hiyo ni sauti ya Mungu kwako, unahitaji kutumwa kwa utume huu maalum ambao wewe ndio unaojua aina ya alichosema na wewe. Tembea tu uje hapa. Njoo tu hapa kwenye jukwaa hapa. Njoo tu kwenye jukwaa. Wito wa kulipeleka jina takatifu la Mungu kwa wanadamu wenye midomo michafu kama sisi, lakini ambao watatakaswa kama sisi. Wito wa kujitenga na uovu ndio ujumbe tunaopaswa kupeleka kwa namna ambayo mbingu zitakutuma na zilivyosema na wewe. Tembea tu uje hapa mbele. Huenda miongoni mwetu kuna watu ambao wanahitaji kutakaswa. Wanahitaji kutakaswa. Wanajua wamejaza nini kwenye mioyo yao. Wao wanajua wamejaza aina gani ya tabia isiyofaa kwa mbingu, wao wanaelewa, lakini wanahitaji kutakaswa. Ni nini hicho? Unajua wewe. Neno la Mungu limesema Isaya alipolilia utakaso, serafi alitumwa. Alipolilia ushindi wa dhambi, mbingu hazikusita. Kuna kaa la moto bado liko hai hata leo, kutoka katika madhabahu ya kufukiza uvumba. When Jesus is still in that capacity of the high priest, reconciling us with our Father in heaven. Kuna kitu ambacho wewe mwenyewe unajua hii kabisa moyoni inahitaji utakaso, like Isaiah. Kama una kilio hicho cha ushindi wa jambo fulani ambalo unajua kabisa linahitajika mbingu lichukue action mchana huu, na wewe pia njoo tu hapa, tembea tu, tembea tu mchana huu wa leo. Ikiwa unahitaji mbingu zifanye action ile ile kama alivyofanya kwa Isaya, njoo tu, simama tu hapa hivi, simama hapa mbele yangu tu hapa. Kila ambacho Bwana amekujulisha ukakiona, hicho ndicho mbingu zinatamani, kama unaweza kurespond.
The cry of sanctification. Njooni tu hapa, kuna nafasi bado. Ndio, kuna jambo ambalo kweli kabisa unahitaji uingiliaji kati wa mbingu. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Yameandikwa ili atufundishe kwamba mpaka sasa anaweza kututakasa. Sikilizeni makini kabisa, kila mtu kwa namna yake mwenyewe. Tembeeni tu watu wa Mungu, take that courage. Ikiwa umeona utakatifu wake na unaona kabisa kuna kitu Mungu anahitaji afanye kwa ajili yangu kama alivyofanya kwa nabii Isaya. Tunasoma habari za Isaya na alitumika mpaka alipouawa, lakini na yeye alipata hitaji hilo. Na huenda miongoni mwetu kwamba umesimama kule ama tuko hapa, lakini kwa kweli licha ya utakasaji huo, huenda ulihitaji kabisa na ubatizo, ishara ya ufufuo, kifo na ufufuo wa Yesu, kwamba ninakubali mauti na ufufuo wa Yesu. Kwa wale ambao hawajapitia nafasi hiyo ya ubatizo wa maji mengi, nyosha mkono kama uko katikati yetu. Nyosha tu pale ulipo. Bwana wabariki. Wale wanaosema Yesu nisaidie mimi nikapitie ubatizo huo, ishara ya mauti na ufufuo wa Yesu. Nyosha tu, endelea tu kunyosha mkono. Nyosha tu pale ulipo. Nyosheni tu mkono watu wa Mungu. Mnaweza mkaja. Wachungaji tafadhali, njooni tu hapo. Wachungaji watawashika mkono. Pastor ataomba, Pastor Ndetu Bunga. Lakini wachungaji watakuja hapo wapokee. Njooni tu watu wa Mungu. Na Mungu atafungua njia kwa kanisa kwa ajili ya huduma hiyo. Njooni tu, tembeeni. Tembeeni tu. Unaweza njoo tu. Mwapisheni tu nafasi waanze kuja. Njooni tu watu wa Mungu. Njooni upande ule pale, yuko Pastor Maseke pale. Tembea tu kabla Pastor Bunga hajaomba. Njooni tu. Na Bwana awajalie kwa ushindi huo. Tembeeni tu watu wa Mungu. Hata kama utapitia upande ule, njoo tu. Utakuja tu mpaka upande huu Pastor Maseke alipo. Tembeeni, tembeeni tu watu wa Mungu. Inaanzia na kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, mwana kondoo achukuaye dhambi ya ulimwengu, aliyekufa, na amesema wakiamini watabatizwa. Na yeye ndiye anayetuombea akithibitisha maamuzi yetu. Kama yuko mwingine, tembea. Tembea tu pale. Huenda katikati yetu katika wito huu wa mwisho kuna mtu ambaye na changamoto fulani nzito ya kiafya at that age. Nazungumzia nzito kwa maana sio issue ya, nazungumzia challenge nzito ya kiafya ambayo hata taasisi za huduma za afya, madaktari ni changamoto kwao. Mungu anaweza akurehemu.
Upo wa namna hiyo, big health problem, whether it is self-inflicted or it's because of the world of sin. Lakini here we are, and God may see us through. Kama mtu huyo yupo, hebu tembea, tembea tu. Health problem ambayo ni kubwa, ni wewe unayejua, pengine na ndugu zako wa karibu au madaktari, lakini unaamini Mungu anaweza kukurehemu. Tembea tu uje, tembea tu uje. Unakuja kwa Mungu wako mwenye rehema ambaye anaweza kutendea kwa rehema zake. He can encourage you not to lose hope, but he can also heal you if he wills. Tunakuja kwake atu encourage with positive mind. There is God, God loves me. Aendelee kupatia tumaini, lakini wakati huo akipenda amweke huru kwa ajili ya jina lake. Pastor Bunga, naomba microphone iko hapo kwako. Pastor Bunga ataomba kwa ajili ya mambo mawili. Ataomba kwa ajili ya rehema za Mungu kwa wagonjwa hawa, lakini ataomba pia kwa ajili ya waliojitoa kwa ubatizo. Mimi nitaomba kwa ajili ya waliojitoa kwa wito maalum ambao wao ndo wanajua na Mungu, lakini nitaomba pia kwa kundi hili zima waliosimama pia kule. Maombi yetu ni mafupi, hatumuelezi Mungu kama vile hajui, lakini tunaonesha imani yetu kwake, kumshukuru namna ya utendaji. Pastor, microphone nafikiri hiyo hapo. Niwakaribishe tufumbe macho kwa ajili ya sala.
Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, asante Baba kwa ajili ya kusanyiko kubwa hili ambalo umetupatia neno lako kupitia kwa mtumishi wako Mchungaji Semba. Umetukumbusha wito ambao mtumishi wako aliitika kwao, akasema mimi hapa nitume. Baba, nakuja kwako kuomba kwa ajili ya utakaso. Maisha yetu Mungu yatakase yaweze kuwa safi. Kuna wana na binti zako tumejipima katika kipimo cha mbingu na tukaona ya kwamba kwa kweli tunahitaji kusafishwa na kutakaswa tukafae kwa ajili ya utumishi wako. Takasa vinywa vyetu, takasa maisha yetu na utuandae kwa ajili ya utumishi huo Bwana. Lakini katikati yetu Baba, kuna wito wako umetolewa kwa watu ambao wako tayari kutakasa maisha yao kwa ajili ya ubatizo. Hawajapata kubatizwa pengine kwa ubatizo wa maji mengi, nao wamekuja mbele zako. Tunakusihi tangu sasa washike mkono na kwa namna ya kipekee sana wabatize kwa njia ya Roho Mtakatifu tangu sasa. Badilisha maisha yetu tuweze kufaa kwa ajili ya uzima wa milele. Mtumishi wako anapoendelea na maombi, lakini kila mmoja anaomba, Baba Mwenyezi Mungu, tusikie na utujibu sawa na mahitaji yetu na mapenzi yako Katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Asante Mungu wetu kwa kuwawezesha watoto wako kutakaswa, sisi sote kwa karo kutoka madhabahuni pako. Naam, ndivyo ulivyowapokea waliokuja kwa ajili ya kudhihirisha imani hiyo ya kifo na ufufuo kwa njia ya ubatizo. Na watu wako wamesimama mbele zako kwenye jukwaa hili. Kuna wito maalum ulionena nao ambao ni wewe tu ndio unaojua kuthibitisha kuitika kwao. Watangulie na kuwawezesha namna unavyotaka wawezeshe ili wakatende, na jina lako litukuzwe kwa ajili yao. Watu wako tumesimama wote katika ukumbi huu, katika ule wito wa kwanza, wote tunatamani ile njozi ya utakatifu wako. Onekana kwetu Mungu wetu, utuponye na kutuokoa katika midomo hii michafu na katikati ya watu wenye midomo michafu. Tunahitaji njozi hiyo ili tuende juu katika vilele vya tabia yako tunapokutumikia na kusubiri kuja kwako mara ya pili. Asante kwa kunena nasi. Asante kwa kusikia dua na sala na maombezi. Asante kwa kututakasa. Asante kwa kutupokea. Tutumie, tembea nasi upendavyo sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amen.